Sana kutoka kwa Mtume Paulo ambaye amepata uwezo wa maneno haya kulingana na uwezo wa Roho Mtakatifu ulipoingia ndani ya maisha yake, alianza kuwa na nguvu kubwa isiyokuwa ya kawaida. Anaongea na Wayahudi na Wayunani na watu wa Yudea na waongofu wapya na wengine ambao walikuwa hawajaokoka walioshika sheria. Amekuwa wa tofauti baada ya kumpokea Kristo na kukaa ndani ya Kristo na kuanza kufundisha na kuhubiri na kueleza umuhimu na ushindi wa kweli na utakatifu wa kweli juu ya nyakati zilizokuwa zimewadia, ndizo anazoziishi, ndizo anazotembea, uwezo usiokuwa na ukomo katika viwango vya kuingia kina kirefu cha kuzama ndani ya uwezo wa Roho Mtakatifu ili kuona juu ya ukuu mkubwa. Anaanza kwa kueleza maagizo ya Torati. Torati ni sheria ambayo ilikuwepo. Ukianzia kule moja utaona hiyo sheria anavyoichambua juu ya Israeli ilivyokuwa inafanya kazi na iliwekwa kwa ajili ya watu ili waweze kukaa kwenye mfumo ambao Mungu atakutana nao, na ile sheria haikukamilika, na ndio maana hata Yesu Kristo alisema nilikuja kufanya nini? Kukamilisha, kwa sababu haikukamilisha. Kwa na Paulo naye anazidi kuielezea kwa kishindo kikubwa juu ya hiyo ambayo haikukamilika, akionyesha upungufu ulivyo, jinsi ilivyokuwa inaweza kumseti mwamini akakaa, lakini pamoja na makao atakayokaa, lakini hajakamilika, hajakamilika, hajatoshelezwa ama hajatosheka. Kwa hiyo anaieleza Torati ilivyokuwa haijakamilika, haijatimilika. Na tusienende kwa kufuata mambo ya mwili, kwa sababu yenyewe ilikuwa inaelekeza mfumo wa kuenenda katika hali ya kimwili, mfumo wa kuenenda hali ya kimwili, hatua za kimwili, njia za kimwili, ili ukae sawa kimwili, ili uweze kukutana nani? Na Mungu aliye hai. Kwa hiyo ilikuwa haijakamilika kwa sababu ilikuwa inatengeneza wapi? Hali ya kimwili. Lakini akija kwenye mstari ule wa tano anasema kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa sababu kuna mambo ya kufata, kwa sababu sheria ilikuwa ya mwilini na sheria ilikuwa inamuongoza mtu akae kwenye mfumo wa hawezi akakaa kiroho, kwa sababu kiroho, ili ukae kiroho na ukutane na Mungu lazima uingie mambo ya kiroho. Ndio maana anazungumzia kwenye mstari wa 5, anasema yoyote anayeyafikiria mambo ya kimwili hawezi akampendeza Mungu, kwa sababu anafikiria mambo ya kimwili. Mambo ya kimwili hayana uwezo wa kuepuka hatari ya ulimwengu wa kiroho. Hatari ya ulimwengu wa kiroho ni ya tofauti, kwa sababu ili ushinde hatari ya kiroho lazima uwe na nguvu ya kiroho, uwe na uwezo wa kiroho, uwe na ile mamlaka ya kiroho. Lakini kukosa uwezo wa kiroho, huwezi ukapambana na ile mamlaka ya kiroho. Ili upambane na mamlaka ya kiroho, unahitajika sana uwe na nguvu ya kiroho ili kushindana, kwa sababu sheria ilikuwa ni sheria ya kimwili, haikuwa ya kiroho, ilikuwa ya kimwili. Ili watu wa kimwili wakae kwenye sheria, mahali ambapo Mungu anategemea atawakuta, ama wamekaa mfumo wa kusanyiko, watakaa kwenye hilo kusanyiko, mahali ambapo Mungu anataka awakute kwenye matuo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa sheria hiyo haikutengeneza ushindi juu ya waumini. Watu walikuwa na nguvu ya kuendea dhambi, watu walikuwa hawasikii kwa sababu ndani walikuwa hawana uwezo, hawana nguvu, hawana ile mamlaka ya kindani ili washinde dhidi ya ufalme na upinzani wa kivita za kiroho. Walikuwa wana uwezo huo, ndio maana walikuwa wanasimama. Wengi walikuwa wanakuwa ni wabishi, wengi walikuwa hawataki kusikia, wengi hawataki kuelewa, wameshika mapokeo ambayo hayawapi mabadiliko ya aina yoyote. Sasa Paulo anazungumza faida ya kuwa na Roho wa Mungu aishi ndani yetu, anavyopindua ile hali ya ndani, anapobadilisha mambo ama wimbi au ufalme wa ndani ambao unakuwa juu ya mwamini anapookoka. Kuna ufalme wa giza unaokuwa juu yake, ili upinduliwe wa ufalme, kuokoka kutoka ndani. Kuokoka, unaweza ukaokoka kwa hali ya kawaida, ama kuokoka ukaokoka ukasikia injili ya kweli, ukaamua kumpokea Bwana wa majeshi Yesu Kristo na akawa mwokozi wa maisha yako, lakini bila kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Kuna watu wameokoka, lakini rohoni bado wanatumikia madhabahu za kikwao, wanatumikia nguvu za kisetani, wanafanya vizuri tu, na shetani anawakamata na wakalisha kwenye zile madhabahu na wanaabudu, na wakati mwingine shetani anawafundisha kuanga na wanawanga vizuri tu. Tatizo si wao, tatizo ni kukosa ufundisho la ujazo wa Roho Mtakatifu. Mtu akikosa ujazo wa Roho Mtakatifu hawezi akawa na nguvu za kutosha kushindana na upinzani wa giza katika ulimwengu wa kiroho. Ili uwe na uwezo wa kukata mikamba iliyoko ulimwengu wa roho, minyororo, nguvu za giza, utawala wa giza, lazima upate nguvu za Roho Mtakatifu. Zikijaa ndani yako, hakuna kitakachosimama, hakuna kitakachotawala, hakuna kitakachokatisha juu yako. Haijalishi walikuandaa kwa gharama gani, ulisishwe miungu ya kikwenu, nguvu za kichawi, nguvu za kimizimu, lakini Roho wa Bwana akiwa ndani yako anaziondoa na kuziteketeza. Haleluya! Haijalishi inaweza ikawa kuna tisha kiasi gani kwenye eneo la ukoo wako, kunajulikana nguvu za kichifu, kunajulikana nguvu za kimiungu zinazotishia watu, na wakati mwingine zimewatishia watu. Watu waliposubutu kukaribia Yesu, zinawaangusha, wanakufa kabisa. Wakati mwingine zinawapiga ugonjwa wa ajabu ajabu. Unashangaa kwenye nyumba yenu kuna watu wanaumwa ugonjwa wa kuwa manesi, ama wana ugonjwa fulani wa visukari, ama wana ugonjwa fulani wa ajabu ajabu usiojulikana, hata wakienda hospitalini hawaujui ugonjwa haupatikani. Tatizo kubwa limekaa kwenye mfumo kwamba hawa watu wana neema ya Mungu, wanahitaji wamtumikie Mungu aliye hai, ili zile falme zipate kufanya nini? Kuharibika, kubomoka, kutoweka. Hebu tuangalie, tuendelee ule mstari wa 6. Anazungumzia maneno mazito tena, anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Haleluya. 7 anasema kwa kuwa ile nia ya mwili, watu wamefundishwa, wamekirimishwa kimwili, wanasema kimwili, wamheshimu Mungu kimwili, wamefundisha kimwili, hawajafundisha walipompokea Kristo na kumwamini, wanatakiwa wawaongoze watu hao waingizwe ndani ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, kuwabatiza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ili waweze kuwa na nguvu ya ushindi pale wanapoingiliwa ama wanapokutana na mambo ya kimzimu ama mambo magumu yanapotokea, kwa kukelemishwa kimwili, kwa kufundishwa kimwili na kukutishia kimwili pasipo hofu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Pasipokuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, huwezi ukawa mtakatifu ama mshindi kati ya washindi wanaojulikana na Mungu waliopo ulimwengu huu, wanaoishi na Mungu katika nyakati za ulimwengu huu, kwa sababu ushindi wa kweli ni kushinda ulimwengu wa roho, sio ushindi ni kushinda ulimwengu wa kimwili. Ushindi wa kimwili unaweza ukaonekana umeshindwa, lakini ulimwengu wa kiroho ukawa kikaragosi ama kitu kinachotumika katika ufalme wa giza. Lakini hali ya kawaida hii hatukuoni ukitumika katika ufalme wa giza, kwa kuwa ufalme wa giza umefichwa. Ufalme wa giza hauonekani kwa mfumo wa mwonekano huu. Ufalme wa giza umefichwa. Ndio maana ushindi wa kweli juu ya mwamini unapatikana kwenye ulimwengu wa kiroho, anapopata nguvu za kiroho, anapopata nguvu ya Roho Mtakatifu, anaweza kushinda aina ya vita yoyote kwenye malango ya maisha yake. Hatateteleka chochote, hatafadhaishwa popote, kwa sababu ile nguvu inampa uwezo usio wa kawaida, na kadiri anapopokea uwezo usio wa kawaida, anaanza kuota mizizi ndani ya uwezo wa Roho Mtakatifu ili aweze kushindana zaidi ya upinzani, kwa sababu upinzani unazidi kuongezeka kila itwapo leo, hatua na hatua, kama zile nguvu alizokuwa umeziwekeza kwako za kufanya wewe uwe mtumwa juu ya kutumikia ama mwabudu shetani katika ulimwengu wa kiroho. Kuna watu ukiwacheki kwenye mazingira ya kawaida hivi, huwaoni wanamwabudu shetani kwa namna yoyote ile, huwaoni na hawana dosari zozote kwamba wanamwabudu nani? Shetani. Lakini ulimwengu wa kiroho, wakati wamelala, wanageuzwa, wanaanza kumwabudu shetani bila wao kupenda, bila wao kutaka. Wanasukumwa, wanapelekwa, wanaanza kuabudu vitu wasivyozijua. Na unasikia mtu anakuambia walikuwa mahali wanacheza ngoma, lakini muulize, wewe ni mwamini au sio mwamini? Unakuta ni mwamini mzuri na mwaminifu mzuri, anamkiri Yesu vizuri, anasema anatembea na Yesu, na amekelemishwa mambo mengi ya kuishi bila anavyotakiwa kae. Bwana Yesu asifiwe.